Kuna mitaa ina kila shari, kuna wapiga bodi mbali, wanaita kozimeni. Mtu ana mke na watoto, kazi yake kuchungulia vyooni tu. Si kama ndo anakwenda anachungulia kwenye lelindi, hapana. Anajua haya maji anakoga mwanamke, haya maji anakoga mwanamme. Mtaalamu kweli kweli kwa mambo yake anayoyataka. Wangapi mwanapiga kelele wake za watu washachunguliwa na mafisadi kama hawa. Mtu anatafuta kistuli hasa anaranda nacho hivi, akiulizwa anakipeleka kwa fundi, kumbe anadoya. Au mwingine anakuranda na dumu, maji shida mtaa huu, kumbe yeye kazi yake kuweka dumu akachungulia watu madirishani. Ndio kazi zao hizo. Mitaani humo mna mambo humo. Je, mtaa kama huu utakalika vipi salama? Shari kama hizi za mtaa, watu kama hawa. Halafu utasikia kuna sungusungu, hawakamati watu kama hawa hata siku moja. Sijui kuna polisi jamii, lakini hawa wapiga bodi hawakamatwi. Kwa nini? Mbali ya hao anga tena sijakwambia, hawa wapiga bodi peke yake wanakondesha. Mtu akikaa hivi yuko chooni, ana wasiwasi, yuko chooni. Sasa anataka ajimwage vitu vyake angalau vitoke, hapati kutoa kwa wasiwasi wa shari ya mpiga bodi. Na mpaka watu wanapata yakini hasa kwamba hapa mtaani pana watu wabaya wanapenda kuchungulia. Kuchungulia mitaani hivi hivi hawajatosheka. Maana hao hata mtu asije akainama hivi na nguo fupi tayari wao wanainama hivi. Wanaanguka chini utafikiri mafundi gereji. Macho yao yanaanguka chini hivi utafikiri fundi gereji. Anampekua mtu mpaka amjue kavaa nguo gani. Hawa watu wana aibu mbaya sana. Wana matatizo haya. Tena wala sio kwamba anachungulia mitaani tu, mpaka mkewe. Aibu iliyokuwepo mpaka mkewe mtu. Si ndo anamuona kikawaida? Hii kikawaida haijamtosha yeye, hupenda awe hamuoni yeye, yeye anamuona. Ndo raha ya mpiga bodi. Raha ya mpiga bodi yani akuone wewe, wewe usimuone. Maana imekuwa kama mwanga. Mwanga akuone yeye tu, wewe usimuone. Ndo anaona raha. Ukimuona wewe, yeye utamuona anafedheheka. Na mpiga bodi ndo hivyo hivyo. Wanaita kozimeni. Hii laana bwana, msije kozimeni, hii laana. Kwa hiyo utamwona mtu anachungulia namna hii. Tena macho yao yashalemaa, utamwona kijicho kimoja kiko hivi. Yashalemaa kwa kuvuta spidi. Macho yamelemaa bwana. Anaweka kistuli tayari anachungulia yuko. Utafikiri anapiga kamera yuko. Basi mkewe mtu anakwenda chooni anamchungulia. Mpaka kuna safari moja, kuna bwana mmoja alikuwa na maradhi, maana haya maradhi haya. Maradhi haya anayo. Basi yule hakujua kama ndo tena ndo anajitayarisha anatoka nje. Sasa katika kujisafisha mwenye kashakogara anatoka, anamwona kama mtu anachungulia. Huyu mtu gani? Lakini akajua kwa wajihi ule mume wake. Kwenda ndani hayupo. Mume wangu alikuwa nje kidogo. Mume wangu si yule ndo alikuwa ukichungulia? Asimie. Hata kama ninakuchungulia kwani si mke wangu mwenyewe? Kaadhirika. Ambwa basi wewe si boronge naambia tu mume wangu. Kuliko tabu hii yote ya nini? Si boronge naambia tu. Hawa watu kama hawa, fi qulubihim maradhun fazadahumullahu maradha. Ndani ya nyoyo zao kuna maradhi, Mwenyezi Mungu huwa anawazidishia magonjwa. Maradhi yao kuwa wanapenda watu wawachungulie. Haya maradhi nayo si hayo tu. Mungu aliposema katika nyoyo kuna magonjwa, Mwenyezi Mungu anawazidishia magonjwa na wanga ndani yake wakiwemo. Mitaani mna wanga,